Twende kwenye upande wa sports. Wewe mwana sports ambaye unatamani kujua ni vitu gani ambavyo vinapatikana katika magazeti ambayo nimekuletea. Nikikamata gazeti la Mwana Sports, habari kubwa ni kwamba Dube Azam imeisha hivi. Alisimamia ishu ya Feitoto ampeleka rasmi Yanga. Sawa, habari utaipata katika ukurasa namba 11, lakini wenyewe wakaandika pale exclusive, it's an exclusive. Lakini pia tukiachana na gazeti hili, habari hii, habari nyingine ni kwamba Simba ya mnasa Nigeria. Habari utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Mwanasports. Lakini pia Madiba yupo tayari kwa vita Zambia. Habari utaipata kwenye gazeti lako la Mwanasport. Kumekucha Mbeya City ni kwa sababu gani? Basi pata nakala yako ya Mwanasports uweze kujua kwa undani zaidi. Lakini pia muda wa hesabu kali Euro, basi pata kuweza kujua kwa undani zaidi na kuweza kujua ni vitu gani ambavyo vimeweza kujiri kwa undani zaidi kupitia michezo, kupitia gazeti lako la Mwanasports. Lakini pia nikiachana na gazeti la Mwanasports, naomba nikamate gazeti la Habari Leo, ambapo habari kubwa ambayo imeandikwa kwenye michezo ni Yanga Chama wamalizana. Yanga Chama wamalizana. Pata habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma kabisa, upande wa nyuma kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini pia Songwe Geita finali netiboli Yumiseta. Habari utaipata pia ikiwa imeandikwa kwa ukubwa zaidi kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa nyuma. Lakini pia Kenya kundi gumu kombe la dunia. Kenya kundi gumu kombe la dunia. Habari utaipata katika ukurasa namba 22. Lakini pia kuna ratiba ya Euro 2024 leo, ambapo leo kutakuwa kuna Croatia pamoja na Italia ambayo watacheza saa 4 kamili usiku. Lakini pia kutakuwa kuna Albania pamoja na Hispania ambao watacheza pia saa 4 kamili usiku. Basi pata nakala yako ya Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi kuhusiana na habari hizi. Lakini pia habari ya mwisho katika hapa kwenye gazeti la Habari Leo wameandika Lianga Manyama yamewakuta Azam. Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwakuta? Basi pata nakala yako na uwe.